Na wakati wewe ni mshamba. Mataifa kadhaa yameshindwa hata kuweka bayana katika katiba zao zinazowaunganisha, lakini kwa sababu ya neno Mungu. Nchi fulani inasema tuweke neno Mungu, wengine wanakataa, hakuna Mungu. Ni upagani wa hali ya juu. Wanasema Mungu anatufaa nini katika maisha yetu? Ni wazi unaweza ukaona mtu anatengeneza bomu la nyuklia. Hivi unafikiri mtu huyo alisali akatengeneza? Tunaambiwa tusali katika kila jambo. Unataka kufanya kazi, sali. Unataka kusoma, sali. Unaenda kutengeneza bomu la nyuklia, kuna sala hapo? Unaenda kufanya maangamizi kwa watu, unasali wewe? Mtu anayeua hata kama akimtaja Mungu mara 20. Sasa inatokea katika nchi moja kama Tanzania, mtu kama Magufuli, yeye kila mara anataja neno Mungu na anahimiza hata watu wake wamuombee kwa Mungu. Watu wale wanaona amechanganyikiwa. Badala ya kutegemea sayansi na utafiti, mtu huyu anamtegemea Mungu. Wanashangaa. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tusiingie katika mazingira ya namna hiyo. Tubaki waaminifu kwa Muumba wetu. Dini zetu zinatufundisha yupo Mungu mmoja, muumba mbingu na dunia. Hata kabla ya dini hizi tulizonazo, wazee wetu waliamini katika Mungu na walisali. Leo imefika wakati, kwa sababu ya ustaarabu na maendeleo, watu wanasema hakuna Mungu. Na hii katika historia, hata katika historia ya Israeli hili jambo lilitokea, na Mwenyezi Mungu akawapeleka uhamishoni kwa sababu watu wale walikuwa wameasi. Wakati fulani wakaamua kujenga mnara wa Babeli, ni kwa sababu ya maendeleo. Waende huko mbinguni wamwangalie Mwenyezi Mungu. Ukijiuliza sijui alikuwa anamtafuta wa nini? Ni kweli tunahangaika kumtafuta Mwenyezi Mungu ili hatimaye tuweze kuishi naye, tufurahi pamoja na wengine wote walioko huko, lakini sio kwa mtindo ule wa nyakati za mnara wa Babeli. Ilikuwa ni jeuri, ilikuwa ni kiburi na majivuno. Tumwombe Mwenyezi Mungu tuige mfano wa Magufuli. Katika Zaburi ya 53 au ya 14, wapumbavu hujisemea moyoni, hakuna Mungu. Mzaburi anasema hao wamepotoka. Tufanye kazi kama alivyotuomba kila mara, lakini tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu. Hata hao walioendelea, hakuna kilichokuja, hakuna maendeleo walioyapata bila mkono wa Mwenyezi Mungu. Mambo mengi tunayoyaona Ulaya na sehemu mbalimbali yametokana na kufanya kazi, lakini pia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yapo mengi yaliyoanzia katika majumba ya wanadini, majumba ya watawa. Hata vyuo vikuu vya mwanzo vimetokana na wanadini. Leo watu hawa wanasema kwamba hakuna Mwenyezi Mungu na wala hakuna sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, tegemea sayansi. Leo hapo walipo wamesahau na wanapuuza. Tunaweza tukaona hata vituko wanavyovifanya, utoaji wa mimba, mambo ya ushoga. Amerika majuzi wamefanya kitu kinaitwa sijui Equality Act. Ni upuuzi. Tunawaomba viongozi wetu tusije tukafika hapo. Mnapokuwa bungeni, bungeni ni mahali patakatifu.
Sio kuanza kuzungumza mambo ya kipuuzi, watu wabadili jinsia, watu watoe mimba. Wametoa mimba watu wale wanatamani kuzaa, leo hawawezi kuzaa. Alikunywa mama, alikunywa bibi madawa haya ya kuzuia mimba, lakini anayeathirika mjukuu. Kuna baadhi ya nchi wanajaribu jaribu kuwapatia hela, unapozaa mmoja tunza, wa pili tutatunza. Wanajitahidi wala hawawezi. Waliasi watu wale. Naomba tusije tukafikia hapo. Tunashukuru mama yetu, unaelewa maana ya mambo haya, utusaidie na usimame imara ili Tanzania ikiwezekana na nchi jirani, mtajua mtakavyokuwa mnaongea huko, tusije tukafikia vitu vya namna hiyo. Ushoga, kubadili mimba, kubadili jinsia ni upuuzi, ni kujidanganya. Tuwaombee ili wamrudie Mwenyezi Mungu. Zaburi ya 34 inatukumbusha, nitamtukuza Mungu wangu nyakati zote, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. Mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu. Nilimwomba Mwenyezi Mungu, Mungu naye akanijibu na akaniondoa katika hofu zangu zote. Tukimtegemea Mwenyezi Mungu, ipo siku wengi watakuja, kama alivyokuwa anasema Magufuli. Sisi tukimtegemea Mwenyezi Mungu tukafanya kazi, sisi siku moja tutakuwa watoaji wa misaada kwa wengine.